Hebu tuende tukutane naye. Naomi ametenga nusu ekari kwa viazi, lakini ni kwa matumizi ya familia tu. Hayuko tayari kwa soko kubwa kwa sasa. Mtaalamu wetu wa siku ya leo Duncan Mukuna labda anaweza kumshawishi kuingia kibiashara.
Huwa unaamka wakati mwingine unakuta viazi zimebadilika, zinaanza kukaa kama zinachomeka. Si unaona kama hii?
Sasa unafikiria ni nini?
So mimi nafikiria, well, tunaamini sisi wote kwamba ni baridi inasababisha hii.
Baridi.
Lakini cha kushangaza ni kwamba hata wakati wa jua bado inakuwa hivi.
Bado inachomeka.
Sasa sijui baridi gani ama ni ile inakuja usiku.
Bwana Duncan, nini nachoma viazi vya mkulima hapa?
Yes, ni kweli. Ile shida ipo, unapata ni baridi kweli, lakini si baridi ya kawaida, ni ugonjwa ambao unaitwa blight kwa kimombo.
Mmea wako unapokuwa na ukungu wa kuvu, majani yanabadilika kuwa meusi na hauwezi kukua vyema. Hii inamaanisha viazi pia havitakuwa vyema.
Suluhisho tunayo kutoka Syngenta. Tuna dawa ambayo inaitwa Ridomil Gold. Ni dawa ya kuzuia na kuponya ugonjwa wa blight kwa viazi. Tuko na dawa nyingine tunatumia kukingana na ama kukinga na ugonjwa wa baridi, inaitwa Levas. Nayo ni nzuri sana wakati unapiga, inakinga mmea wako kutokana na baridi ambayo iko kwa matawi, na ile baridi inajipataga inaingia mpaka kwa mchanga, inafanya viazi zako zioze. Hizi dawa mbili ukitumia kwa program utaweza kudhibitisha ama kupigana na ugonjwa wa baridi.
Kwa kupulizia mimea yako, changanya gramu 50 za Ridomil Gold kwa maji lita 20. Na kwa Rivers, weka mililita 20 kwa lita 20 za maji. Ni vizuri kufanya hivi kikinga. Namna hii utaepuka kupata magonjwa tangu mwanzo. Fuata maelezo kwenye kifungasho unapotumia hizi bidhaa. Unatakiwa kubadilisha badilisha kati ya hizi bidhaa mbili. Hii itazuia mazao yako kutokuwa na ukingamano kwa madawa haya. Utahitaji kugoja siku 7 baada ya kunyunyizia kabla ya kuvuna hili zao. Hapo tu ndio ni salama kwa kula. Hii inaitwa muda kabla ya mavuno, pre-harvest interval. Wakati mzuri wa kunyunyizia ni asubuhi mapema au jioni sana. Na usiwahi kusahau kuvaa nguo zako za kinga PPE unapotumia kemikali.
Hizi dawa nitaanza kupiga wakati gani na nitajua yani basi sasa nisipige tena, manake niko karibu kuvuna mavuno yangu kwa sababu ya mashida ya zile madawa kubaki kwa mimea, kwa chakula ama mavuno yangu.
Wakati unakuja kulima, tuseme ni viazi unaweka kwa shamba, ni muhimu kuwa na ile program, ujue yale magonjwa utakubana nayo na wale wadudu utakubana nao. Ile program inakusaidia kujua wakati huu nastahili nipige dawa fulani kwa sababu ya ugonjwa fulani. Ukiwa na ile program inakuwezesha kuwa na wakati rahisi wa kulima viazi zako, kwa sababu wakati ule hukuji kupigana na ugonjwa ukiwa ushaingia kwa shamba lako. Ni vyema utumie hiyo program kwa sababu sasa wakati ule utapata mavuno kwa urahisi na utapunguza mpaka ile gharama ya kulima.
Kuna hiyo shida nyingine unakuta mche wako umekaa kamba umekufa, kamba umekatwa.
Shida ingine inakumba wakulima wetu ni ile shida inaitwa bacterial wilt. Unapata unaona matawi inaanza kuanguka. Hii ni shida ambayo inatokana na mchanga. Ya muhimu kutoka kwa mkulima, ukilima viazi wakati ule mwingine usilete viazi tena ama nyanya, kwa sababu ziko familia moja na viazi.
Unabadilisha mazao.
Unabadilisha, ile tunaita crop rotation. Ukiwa na hiyo utaweza kudhibitisha hiyo shida.
Hivi viazi nikipeleka sokoni na nimekuwa nikilisha, nikipiga hizi dawa, huwa labda nikipeleka kwa soko, especially soko za nje, huwa itathuru kwa sababu wanasema wataki chemicals kwa viazi, itapatikana zina madawa ama itakuwaje?
Zile dawa tunatumia iwamo Ridomil ama Levas ni dawa zimeidhinishwa hata kule soko ya nje. So ni dawa tunatumia kwa dunia mzima. Unapata wakulima kutoka zile mataifa zingine bado wanatumia hizi dawa. So ni dawa zilizothibitishwa kutumika kulima viazi.
Na sasa tuzungumzie mavuno, manake mkulima atatumia hizi bidhaa.
Ni vyema mkulima kutoka mwanzo apate kila kitu sahihi. Wakati anachagua mbegu, achague zile mbegu zimethibitishwa, certified seed. Wakati anaingia kwa shamba, shamba lake liwe zimeshimba rotuba.
Ya lazima yote uangalie. Ya tatu, lazima ukinge viazi zako kutokana na magonjwa na wadudu. La mwisho, utapata mazao kwa wingi na pesa itaingia kwa mfuko.
Kwa hivyo ni kusema kwamba mkulima akifuatilia kanuni bora na atumie haya madawa, ile pesa ambayo ametumia kununua madawa inaweza rudi tena.
Hata huwezi linganisha, pesa itakuwa juu sana.